Kendi kaona msamaha umekuwa mgumu, mambo ni mazito, kaamua kumnyanyukia mama yake na kutaka ngumi zilie. Muda huo mama akamtwanga swali, je, Masozi na mwenzake ama mpenzi wake ndevu za mbuzi wapo wapi? Mbona haujaweza kuja nao? Upande wa Sania akaomba kwa mfanyakazi wa ndani kwa Tasha, ni kweli amekubaliwa, ila vigezo kadhaa vikiwemo mfano kujihusisha na kazi na si kwa mlengo mwingine. Je, itawezekana? Maana Sania tayari ameshaanza kupiga magoti na kutoa huduma kama vile ambavyo Zuu alikuwa anafanya hapo awali kule nyumbani kwa Kai akiwa kama mfanyakazi. Haitoshi, Kai kaondoka nyumbani kwa Tasha, maana yake kuna mawili, kaondoka kwenda kumtafuta Kendi au karudi nyumbani. Upande wa Chiko ukapigiwa simu na wifi mtu kwa mkeo anaomba ajue maamuzi yako ni yapi. Je, utabaki naye akiwa kama mgumba ama humtaki apishe ili uniheshimishe na huyo mwanamke mwenye mimba yako? Jibu limetiki kuwa lazima atamfukuza. Siku kadhaa zilizopita mpaka kufikia jana, nimekuwa nikikujuza kuhusu mambo matatu na kukuomba uyahifadhi akilini. Jambo la kwanza nilikwambia hivi, mara baada ya Kai kuweza kuona hati ya nyumba haipo ama haionekani pale ndani, lazima atamtafuta Tasha ili kuomba ushauri na Tasha atamjuza kuwa lazima Kendi anahusika katika hilo. Jambo la pili nilikwambia kwamba baada ya Sania kuona mambo ni magumu kwa Tasha, atamwambia anaomba kuwa mfanyakazi wa ndani kwa muda. Haitoshi, nikakwambia hivi, kwa akili za Tasha ataomba Sania ampeleke Amini alikofukuzwa ili kuzungumza na mpenzi wake na kujua ni yapi ambayo yamemsibu, na yote tumeyaona, si ndio? Na jambo la tatu nilikwambia kwamba Kendi kwa akili yake tunayoifahamu lazima atayavuruga akiwa kwa mama yake katika kuomba msamaha, na ni kweli hayo matukio matatu yote yameonekana. Hivyo endelea kuongeza umakini na kuwa karibu na Kibox Media, utakuja kunishukuru hapo baadaye. Sasa kwenye next episode kuna nini? Wacha nianze kukunoa ubongo. And tuanzie hapa kwa Kendi. Kwa kifupi, ujio wa Kibendu una mambo mawili. Moja, kumtuliza mdogo wake Kendi na kumwambia atulie, atumie ustaarabu ili kupata msamaha, kwa maana mbona kwangu ulikuja ukiwa mpole na mwenye utulivu mkubwa na nikakusamehe. Je, kwa mama hapa unakwama wapi? Hivyo kama ataelewa, kwa maana ya Kendi, anaweza tulia na kumwambia mama, nilikuwa na jazba, naomba nisamehe. Lakini bado kwa hali ya mama atadai kwamba wewe Kendi mwanangu, nakufahamu ni kigeugeu, dakika chache zijazo utakuwa kama mbogo na tayari umeonyesha upinzani mzito baada ya mimi kukudunga swali kwamba hao marafiki zako kwa maana ya Masozi pamoja na mpenzi wake ndevu za mbuzi wapo wapi? Ndipo umenyanyuka na kuweza kuanza kunipayukia. Sasa umesema unakuja kuomba msamaha na hao wenzako hujaja nao, maana yake haupo tayari kuweza kusamehewa, na kwa namna hiyo mpenzi wake ndevu za mbuzi na Masozi lazima kuna jambo ambalo linaendelea. Kwa nini hawajaja? Hapo Kendi anaweza kujitetea na kusema kwamba Masozi na mpenzi wake wapo njiani wanakuja. Hivyo mama Kendi anaweza vuta subira na kusema tusubiri tuone, je, wanakuja ama hawaji, then wakifika tutajua nini cha kufanya. Halafu jambo la pili, ujio wa Kibendu unaweza kuwa wa kumwondoa Kendi hapo nyumbani na hatimaye kukawa na yale ambayo nilikujuza hapo awali kwamba Kendi hata angesamehewa, lakini bado mbele ya safari yake ni ngumu, mambo yangegongana na bado angemchukia mama na kusema kwamba ndiye sababu ya hayo mengine yote ambayo yametokea, kwa maana kwamba msamaha wake ungeonekana umeongeza mikosi zaidi. Hivyo Kendi lazima atafukuzwa na Kibendu na kuondoka hapo nyumbani ili kurudi kwa Masozi na mpenzi wake ndevu za mbuzi. Je, atawakuta? Sasa katika hili pia kuna jambo nataka nikujuze. Kama baada ya Kai kutoka hapo kwa Tasha ni kwenda kwa Masozi ili kumuuliza je, Kendi yupo wapi, ili ajue namna ya kupata hiyo hati ya nyumba. Sasa kuna yale ambayo nilikujuza jana yanaweza kutokea, na kwa nyongeza zaidi, kama Kendi atafukuzwa kule akarudi kwa Masozi, anaweza kumkuta Kai akiwa na Masozi wakiwa katika upinzani mzito wa kujua je, ni kipi ambacho kinaendelea, au akazikuta taarifa ya kuwa Masozi na mpenzi wake wamehama na kwenye simu hawapatikani, na kibaya zaidi ajuzwe kwamba mara ya mwisho walisema wanaenda kwa afisa mikopo, kuna mkopo wanaofuatilia. Je, hapo vipi? Sio patamu pamenoge? Otherwise labda safari ya Kai ni kurudi nyumbani kwake akaendelea kubibika na Zuu ili nyumba inapowekwa bondi na wao wawepo ndani. Perfect.
Hiyo ni prediction review ya kwanza, and prediction review ya pili. Tayari Sania ameshajua mbinu za kuishi na Tasha ni kujifanya mfanyakazi, na kweli amekubaliwa kwa mfanyakazi wa hapo ndani. Je, unadhani kadri siku zinavyozidi kusonga mbele hakuna vitimbwi ama viuzauza ambavyo Tasha atakuwa anafanyiwa na Sania? Kwa mfano, kuanza kuvaa kanga moja akiwa na deki, kupita akiwa na kanga moja akiwa mtoka kuoga, na hatimaye Tasha akanasa kwenye mtego wa Huba kwa sababu hakuna uvumilivu hapo. Hivyo hapa tutegemee mambo mawili. Kiufupi, hakuna urafiki kati ya mvulana na msichana au mwanamke na mwanaume ambao hawana mahusiano ndani ya nyumba moja, tena wakakaa alafu mmoja akajifanya kuwa mfanyakazi. Sidhani kama kuna kitu kitaeleweka hapo. Aidha Tasha kuwa na mahusiano na Sania au kukomaa mpaka Sania agundue kwamba huyu mwanaume hapana, ni jiwe, haingiliki. Sasa sijajua Kai akija kwa mara ya pili atajuzwa nini na Tasha baada ya kumwona Sania ndiye mfanyakazi wake pale nyumbani, maana mwanzo walimtumia Sania kama trick ya kuweza kutimiza adhma zao. Sasa je, this time itakuwaje? Fa prediction review ya tatu, mpaka sasa hatujui safari ya Chiko ni kwenda wapi, ila nadhani amemisi Kendi, hivyo anataka kufanya mawasiliano ili kuweza kuonana naye, au ukute anaenda hospitali kupima, je, ana uwezo wa kuzalisha ili kabla akija mramba awe anajua nini ambacho kinaendelea. Hivyo vice versa inaweza kuwa true. So kama atakuwa na kusudi la kumuona Kendi na punde watakapoonana kutasadifu yajayo, aidha Chiko kumfukuza mkewe au kumwacha tu kwa sababu atakuwa tayari ameshajua kwamba yeye ni dhaifu. Ila mimi binafsi natamani mambo yaende chap chap ili Chiko amfukuze mkewe, then kuambiwa kuwa mimba hiyo siyo yako kutoka kwa Kendi. Je, Kendi atamwambia hiyo mimba ni ya nani? Kama sio atasema ni ya Kai ili kuogopa fedheha. Na kwa nini mpaka sasa Kai hajamjuza Zuu kuwa Kendi ana mimba ya mtu mwingine ambaye ni Chiko? Hili nalo liweke akilini, huenda hapo mbele kukawa pachungu sana. Na kwa jinsi ambavyo wifi mtu anagubu, lazima atashinikiza mpaka Zatiti aachwe na Chiko. Ila sisi kama wapenzi watazamaji tusubiri majuto aje kujuta na wifi pamoja na Chiko. Fantastic. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia, na mara kadhaa nimekuwa rafiki mwema kukujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media unaweza kupata utata kidogo kuweza kunielewa, ila kwa nini usinualike ubongo ingawa Timothy nipo hapa. Sasa fuata maelekezo ili uwe mzuri zaidi kiubongo, huku Timothy nikiendelea kukunoa zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa tuende kazi. Binafsi nimewaza kitu kwa umbali sana. Haya maandalizi ya Zuu yana tafsiri pana sana. Unajua, kabla ya tukio kubwa kutokea huwa kunakuwa kuna harakati fulani hivi nzuri nzuri zinafanyika na zenye mipango safi sana. Sasa kipindi Zuu anajiandaa kuenda kuoga ili aje avae vizuri, nadhani ndicho kipindi ambacho sahihi za nyumba kuwekwa bondi zinafanyika. Ila bado najiuliza swali, Kai alisema kwenye akaunti yake kuna pesa. Je, pesa hizo zipo wapi na kazi hana mpaka sasa? Ama zilirudishwa kwenye ofisi baada ya kuonekana hafanyi kazi? Anyway, kwa upande wa Kai na Zuu hakuna ambacho kitaharibika, kazi ipo kwa Kendi kukosa vyote. Ngoja tuone kitakachokuja hapo mbele kupoje. Nimefurahishwa na kitendo cha Mama Kendi kugoma kumsamehe Kendi, nikiwa na sababu yangu ambayo ina nguvu kwamba Mama Kendi anahitaji kujua Masozi na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi wapo wapi ili ajue ni kweli Kendi anataka kuwa sawa au kuna kitu hakipo sawa. Na kwa kuwa Masozi ni mgumba, sijajua kama mpenzi wake Ndevu za Mbuzi analijua hilo, na baada ya kulijua hilo itakuwaje? Kwa sababu kama analijua punde tu akilamba mkopo, basi inawezekana Masozi na yeye kikao kimemramba moja kwa moja. Haya, liweke hilo akilini, mbele litakusaidia. Muda huo namuonea huruma Chiko kwa namna ambavyo atakuja kudundia pua. Mimi nipo hapa na ngoja kimrambe ni furahi tu. Haiwezekani Zatiti wetu analia kama amedungwa sindano saba kwa mkupuo. Kumbe kanakomtesa nikajibwana kenye midevu mingi na hakana hela za kutosha na ugumba juu. Finally, hebu nijuze, unadhani Masozi na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi wapo wapi kwa sasa, na ni kwa nini ile siku walipokuwa wanajadili kuhusu hati Ya nyumba kabla Kendi hajafika kuwaonesha. Waliweka mkazo sana juu ya jambo hilo. Kuna kitu gani ambacho walikuwa na kilenga hasa? Mlengo wao mkubwa ni upi? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.